Guys, today we are here happy and praising and saying that our God is always faithful. Anyway, hata sijawasalimia because of the happiness in me. Hi guys, hope mko poa, hata mi niko poa. I'm happy for this good morning and I hope wherever you are, you are also good, you are also safe. Guys, I'm happy to see DCI Mark back to work. DCI Mark smiling back. Sababu wenye walifanya ile walifikiria ameisha, wenye walihusika na hiyo mambo yote ya kumfanyia mabaya walifikiria ameisha. Sababu when we look the journey of DCI Mark kutoka ile time wenye tulimjua, amepitia mengi. Ni venye he is that a strong man, lakini amepitia mengi, amepitia katika uchawi, amesimamishwa kazi, ameambiwa amerape mtoto. If you can remember, alikuwa ameekelewa kesi ya kurape mtoto. Alitafutiwa njia mingi sana ndiye aweze kutoka kazi. And guys, uchawi haina nguvu. This is something which should show you that uchawi haina nguvu. Throughout our God is God Almighty. Throughout Mungu ako na nguvu kuliko hizi nguvu zingine zote tunaona. Na maandiko inatuambia kuwa that hizi miungu zingine zote zenye tunaona ama tunajitafutia ziko under our God, ziko under our creator. Kwa hivyo yeye ndiye huwa anazicommand na yeye ndiye atazimaliza. That means all these gods will bow unto God. Zitakuja kumwinamia huyu Mungu wetu guys. Kama saa hii tunaona zimeinama, ndio DCI Mark akaweza kurudi kazi guys. Who is not happy for that? Kwa ofisi ya Senior Dave we have always been complaining, we have always been seeing things happening. Tumeona mauchawi, tumeona watu wakijaribu kumpiga vita, lakini in this office, if you don't understand, for me I see there is the altar of God in this office of Senior Dave. Wenye huwa waangalii vizuri, nataka mtazame hili that kwa ofisi ya Senior Dave, hata ufanye umbaya utoke uende, utajirudisha kwa ile ofisi kujisema wewe mwenyewe, kujitangaza wewe mwenyewe. But now we can also see the great work of the hand of God. DCI Mark ameweza kurudi kazi, tunamuona akifurahia, tunamuona akisherehekea. Amesema pale pale tu ambapo nilipopata laana nikiwa hapo hapo tu ndipo nitarudi, so that I'll be able to ashame my enemies. Wenye walimfanyia mauchawi wakamfanyia mambo mingi wakifikiria ameisha, now they are asking what has happened. Acha maadui zetu waachwe wakiulizana, kwani kulienda aje? Kwani after tulimzika ameweza kutoka aje? Hivyo ndivyo Mungu atakuwa na shame our enemies. Wenye walikufanyia mabaya, wenye walikutegea mitego mingi ndio uanguke, wenye walikuendea kwa uchawi ndio ukuje kuisha. Watakuwa wanakuona tu wewe unang'aa, watakuwa wanakuona wewe unaendelea, wanaachwa wakiulizana, kwani after tulimfanya hiki kumeenda aje tena akarudi? Kwani after tulimfukuza kumeenda aje tena akarudi uhai tena? After tulipanga tukamwangaisha tukasema hatawahi fanya vizuri, hatawahi barikiwa, kumeenda aje tena amejenga nyumba? After aliweka biashara tukaimaliza, kumeenda aje tena ameanza biashara ingine na imesimama? That is the God that we want. Mwenye throughout ako hapo kushtua maadui zetu. Guys, unaweza kuwa uko hapo, unakaa unashangaa kwani ulifanywa nini? Unakaa unashangaa kwani kwetu wetu walifanywa nini? Wetu hatuoleangwi. Kwetu hatuwezi anza biashara ikasimama. Kwetu tukipata pesa haiwezi ikatusaidia. Kumbe kuna mtu aliwaendea mahali. Kumbe kuna mtu alienda akasema hii familia isiwahi barikiwa. Acha Mungu akashtue. Acha Mungu akashangaze maadui zetu. Tusiwaombee wakufe, tusiwaombee waishe. Acha tuwaombee waishi, ndio wakuwe wakiona vyenye Mungu anafanya. Acha tuwaombee hata wa come close to us.
So that wakati tutakuwa tunabarikiwa, wao ndio watakuwa wanaenda wakitangaza, wao ndio watakuwa wanaenda wakisema, muangalieni, kwani anaombanga Mungu mgani? Wao ndio wataanza kusema, kumbe hata yeye anakuanga kwa uchawi, na sio uchawi, mchawi wetu ni Mungu. Hakuna mahali pengine umeenda, lakini kupiga magoti mbele za Mungu, kuambia Mungu, Mungu ingililia hii, na yeye Mungu anaweza kukupigania. Tumeona Mungu kwa hii ofisi ya Senior Dave. Tumeona Mungu through DCI Mark. Amerudi kazi, amefurahia. That is the God that we are waiting. Na najua tunangoja Mungu na atatenda mengi, tutajionea mengi. Wale ambao wote waliomgeuka Senior Dave, wale ambao wote walisahau chenye amefanya, sitaki kutaja mtu, watajileta wakisema, tunakuomba tu, tunanyenyekea tena. Na sababu kuna Mungu, we pray the living God. We don't pray the dead. We don't worship, we don't bow unto the dead. We don't bow to the witchcraft. Maandiko ilituambia kuwa the witches, they use the power of the dead people, but our God deals with the living spirit. There is no way I'll go to bow to dead. There is no way I'll go to pray to dead. There is no way I'll go and tell the dead to help me. He has no power, she has no power to help me. But only God who has power to help you. Your life is on the hand of God. Only if you trust in Him, guys. What you need is only trusting in God. Just remain that little faith of trusting in God and saying that there is God and praying to God no matter what. Hata kama umeingizwa kwa shimo iko na giza inakaa aje, huko huko tu ndiko Mungu atakuja kukutoa. Tunaambiangwa kuwa hata mahali tunaangalia tunaona giza imeshikana, Mungu wetu anatafutanga njia huko, anapenya huko, anatengeneza kajia kembamba tu kakupitia ndio akuje akuokoe. That is the God that we are waiting to see him doing the marvelous in your life, in my life, and in the life of the other person, guys. What you need is only trusting in God. This has happened to this DCI because of only trusting in God and standing with God. Na uchawi imeshindwa. And I'm hoping that even in the life of Tom, uchawi itabao. Watakuja wakijitangaza, tumeshindwa. Watakuja wakisema, tulijaribu lakini tumeshindwa na yeye. Watakuja wakisema hata yeye anatumia uchawi, lakini si uchawi, ni sababu ametoka kwenye alikuwa ametoka kwa giza. Mungu amemtoa kule kwa giza, na kama Mungu amemuokoa kwa ile giza totoro, tuna hope sasa Mungu anaenda na yeye. Everything will be back to normal. Tom atapata watoto wake, Tom atarudi kazi, and everything about Tom will be great because we are trusting in God. The prayers that we are praying, guys, I know it is going to work, and we are waiting to see the hand of God. I know everybody there is waiting to see the hand of God. We are waiting to see God working. We are telling God, don't leave us behind. God, don't hide your face during this hard time of Tom. We want to see you. We want to see you doing something to the life of this man. Mungu ametuambia tumpe ile mizigo mizito ambayo tumebeba, na ataweza kutusaidia. Atatubebea ile mizigo na kwetu itakuwa nyepesi. So guys, that is what we are praying, and we are happy for DCI Mark. DCI Mark, we love you. We are happy for you. But now take care and don't leave your Bible behind. Don't leave the word of God behind. Don't cease praying. Continue praying. Don't forget about God. Don't say now, because I have gotten back my work, I'm not going to pray again. You have to continue praying.
You have to continue praying, you have to continue calling God every now and then, sababu saa hii tena najua maadui wameamka. Saa hii tena wameanza kuulizana, mbona amerudi, acha tufanye hiki. So you have to continue praying and be strong in prayers. Guys, for me, I've learned something in Senior Dave's office, and if you haven't learned something, hai sijui unangoja nini. Guys, if you have learned something, just piga like hapo tukipita, comment chenye umesoma na tuendelee hivyo hivyo guys. I pray for everybody. I bless everybody. Be blessed and guys, I love you so much and continue subscribing to my YouTube channel. I love you guys. Bye. Let us meet to the next video. Bye.